Timu ya Ihefu Sports kucheza dhidi ya Simba Sports, ambapo Simba Sports atakuwa mwenyeji wa mchezo huo hapo kesho. Na tutaenda kuzungumza na mwalimu Temi Felix, atakwenda kuzungumza kiufundi kuelekea mchezo huo dhidi ya Simba Sports. Karibu mwalimu.
Asante sana. Kikubwa kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama kutoka Mbeya mpaka tumefika hapa, na karibia 75% ya maandalizi tushakamilisha. Kikubwa tumebakiza tu jioni kwenda kukamilisha mazoezi ya mwisho, lakini timu kama timu imesafiri salama, imefika salama. Tuko tayari kwa mchezo wa kesho dhidi ya Simba.
Karibuni kwa maswali. Karibu.
Kocha, michezo yetu 9 mpaka sasa hivi, kesho utakuwa ni mchezo wenu wa 10, mmevuna alama 5 tu katika mkia huu kama ulivyoona. Mna wachezaji wazuri sana ambao mnawasajili, lakini upatikanaji wa pointi 3 ni changamoto. Shida ni nini ambayo ipo ndani ya Ihefu ambayo inasababisha kila mechi inakuwa ni ngumu kwenu kupata matokeo, na mmejiandaa vipi kuhakikisha kabisa mnakwenda kuivunja ngome ya Simba mechi?
Ni kweli tuko mwisho na tuna mechi ngumu kesho, lakini nafikiri kama umefuatilia michezo yetu iliyopita ya nyuma, unaona kuna mabadiliko makubwa sana kwenye timu yetu. Kitu ambacho kinaleta shida kidogo ni kwenye kumalizia, lakini uwezo wa timu yetu kutengeneza nafasi 3-4 kwenye mechi moja, hilo ni swala la kawaida. Isipokuwa hii hali ambayo tunaipitia sisi ni hali ambayo timu nyingi sana zinapitia. Kuna mtu anaweza kaja akasema hatujawahi kupitia kwenye hali hii. Hii ni hali ambayo inatokea, na kila siku tunapotoka kwenye mchezo tunakwenda kufanyia marekebisho zile sehemu ambazo zina mapungufu na tunaboresha yale ambayo ni ya msingi, lakini tunaendelea kuomba Mwenyezi Mungu kwamba sisi atujalie tuweze kupata bahati, lakini kwenye upande wa performance naona timu yetu kama iko salama, na Mungu akijalia tutatoka huku tulipo.
Swali la pili kwa mwalimu. Karibu.
Kocha, kuhusiana na ukiangalia Ihefu msimu uliopita na kubwa sana hapa, wale wachezaji swali langu la pili, na baadhi ya wachezaji
Hapana, kwa hao tunaokosa sio Juma Nyoso peke yake, na ndio maana timu inasajili wachezaji 30. Kwa hiyo kuna watu ambao watakava hizo nafasi za watu ambao hawapo. Kwa hiyo wala hilo halina shida. Nyoso hayupo, lakini kuna watu watakwenda kucheza wengine.
Swali la tatu.
Kwa tayari pia kuvuka kwa Ihefu kwa msimu huu.
Ni mchezo ambao utakuwa mgumu. Tunacheza na timu bora kwanza. Hicho ndio kitu ambacho tunawaheshimu Simba, tunajua kabisa sio mechi rahisi, ni mechi ngumu, lakini sisi wenyewe tumejipanga. Kuna wachezaji sio Nyoso peke yake. Yupo Mali Hamisi tutamkosa, Andrews Mchimba naye alikuwa na maumivu tutamkosa vile vile. Joseph Kinyozi hatakuwa sehemu ya mchezo, Joseph Kimwaga naye hatakuwepo. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji kama 6-7, lakini timu ipo kamili kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Swali la mwisho kwa mwalimu, kabla zungumza na washabiki wa Ihefu Sports pamoja na wa NBC Premier League, unawaahidi nini kesho?
Mimi niseme kwamba washabiki wetu wa Ihefu waendelee kutusapoti. Hii hali tunayopitia, tuna hakika tunaendelea kumuomba Mungu na tunafanya kazi kwamba tuhakikishe tunatoka huko tulipo. Waendelee kutusapoti kama siku zote wanavyotusapoti, wasikate tamaa. Mpira uko hivi. Kwa hiyo waendelee kuwa pamoja na sisi, na sisi tunawaomba wasituache katika kipindi hiki kigumu.
Asante sana mwalimu.
Nakushukuru sana.
Sasa ni zamu ya kuzungumza mchezaji Ali Ali, naye ana yapi ya kuzungumza, wamejipanga vipi pamoja na wachezaji wenzake kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba. Karibu. Ukumbuke mchezo huu ni mchezo mechi nambari 87 ambao utachezwa hapo kesho majira ya saa 1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Karibu Ali Ali, zungumza na waandishi wa habari pamoja na wapenzi wa soka wa NBC Premier League.
Asante.
Yapi mmejipanga nao kuelekea mchezo wa kesho?
Asante sana na mimi namshukuru Mungu kwa kufika hapa salama kwanza, pamoja na waandishi wa habari. Kwa maana hiyo sitokuwa na wasi sana kwa sababu mchezo utakuwa mgumu, kwa maana hiyo haitakuwa shida sana.
Ali amesema mchezo utakuwa mgumu, hiyo watapambana. Maswali kwake? Karibu.
Naona kulingana nafasi ambayo ipo wapinzani wao kwamba wako yao presha kiasi gani?
Ndio, hatuna pressure kubwa kwa sababu wapinzani wetu lazima kwanza tuwaheshimu kwenye mchezo. Kwa maana hiyo tunatakiwa kwanza tufanye kazi zaidi mara mbili zaidi, kwa sababu tulipo nafasi yetu sio nzuri. Kwa hiyo tunatakiwa kutumia nguvu zaidi mara mbili ili tupate pointi.
Swali lingine kwa Ali.
Aliali, kila mechi ambayo mnacheza mnaonyesha hali ya kupata matokeo, lakini haitokei na kupata matokeo. Nadhani kama wachezaji mnakutana na ugumu gani pale ambapo mnahitaji kupata matokeo na mnashindwa kupata matokeo?
Kila mchezo ni mgumu kwa sababu ligi kuu sio rahisi kwa tofauti na tunavyofikiria, kwa sababu tumetoka championship alafu tumekuja kwenye ligi kuu. Kwa hiyo tunatakiwa kupambana zaidi. Kwa maana hiyo tunajikuta tunatumia nguvu kubwa sana, na hisi ni bahati mbaya tu tunapoteza nafasi ndogo sana kupoteza matokeo.
Swali la mwisho, maoni yako ya matumaini kuelekea washabiki wa soka kesho.
Matumaini yangu makubwa kwa sababu naamini naongea kwa niaba ya wachezaji, walimu washafanya kazi yao. Kwa hiyo bado kazi yetu sisi kesho. Mimi naamini mapungufu yote walimu washaangalia, kila kitu kitakuwa sawa na hisi kesho.